Halo babu. Mimi niko hapa Little Theatre, nimekuja na nani hapa, nani watoto wazuri hapa wako hapa. Usinipigie, niko na interview na hawa watu wa media hapa, hebu ngoja kidogo. Ngoja. Naam bana, niambie.
Yes. Kama kawaida wasee, tuko hapa Little Theatre na tuko na Magwaya ndani hapa 001 show. Hatuweza kupiga story kiasi. Vipi Magwaya?
Mimi niko poa na kama unavyoniona pia niko poa zaidi.
Na kuona umeingia na group.
Lazima, na nilikwambia sasa hivi mimi mambo ya watoto ambao unajua mimi niliwaambia mwanamke mzuri ni awe ukimuona unaweza mwangalia two times. Unaona vyombo hivi. Kule kwetu tunasema ni mbegu na zinatembea na mimi hapa tuko na bi mkubwa mpaka bi mdogo, wote wako hapa wanani manage na mimi pia nawa manage. Kama siwezi kuwa manage, unaona vile walivyong'ara na wako vizuri. Wanawake unajua kuwa manage. Hawa wote wanaheshimiana na wanajuana, kila mtu anaishi wapi, wanatembeleana, wanapendana. Unaona eh? Sasa vitu
Naona ulichagua weupe tu, ulichagua tu sura nyeupe.
mimi nikitoa white naingiza white, hata hao wenyewe wanajua. Unaona, mimi sibahatishi bro, hakuna kubahatisha hapa. Hawa wote nimemwambia babu, raundi hii nikienda Disemba ninaenda na 4x4. 4 inaitwa ile 4 wheel drive. Cheki vyombo hivi, cheki vyombo. Mimi nilikwambia I'm the president here, na kama rais lazima niwe na nyumba tofauti tofauti ili kumanage industry vizuri. Niko na watu wa nguvu hapa, wote tuko nao 001 show na wote tuko nao ndani I mean, ndani Media Events Entertainment.
Labda unaweza introduce tujue labda majina nini labda.
Wewe ukiwataka utawahoji peke yao. Mimi hii ni yangu. Mimi naweza wa release, mnaweza ingieni pale VIP kwa show niendelee kupiga story na huyu bwana. Hawa ni soft babies, hata kuvunja biskuti hawawezi hawa. Eh, yeah.
Sasa nakuona naona unajua kuchagua lakini.
Eh, ndio hivyo mambo tunapiga design hiyo siku hizi.
Nakuona umekuja 001 hapa show.
Yep. Yeah.
Je, tutarajie nini? Umekuja perform ama umekuja ku hype up?
Mi nimekuja kuperform, mi ni stand up comedian mkubwa zaidi Mombasa, of course wewe unajua. Na hii ni safari ya 001 show tumeanza kitambo, tumeanza tukiwa kule Kilifi County na tumefanya shows kubwa sana. Mimi mwenyewe kidogo nilikuwa nimeenda pending, nilikuwa nimeenda leave kidogo, nimeenda nyumbani, so sijakuwa kwa limelight ya shows mingi, lakini nimekuwa pia nimekuwa Churchill, nimekuwa Kicheko, nimekuwa hizi shows nyingi za stand up. Umenielewa? Yeah, so niko hapa na highlight show mimi. I'm the main comedian yule watu wamesubiri kuona. So leo tunaambia watu wa Mombasa wa come through kwa ajili ya show ambayo tuko nayo leo. Kama ulivyoona kunjaa watoto wazuri, watoto wa kimaana, watoto wa Bamburi. Wajua Mombasa kama watafuta watoto wazuri wako Bamburi. Watoto ambao wameinuliwa kama zile matatu zao. Unaelewa?
Mtoto anaanza kubeba.
Kabisa kwa mgongo. So niko hapa leo nimewapangia set ya kuua. Watu watacheka mpaka watu wavue nguo kwa sababu nimejipanga of course, na tunafanya kitu kipya Mombasa, tuna create platform kwa mavijana, umeelewa? Because ile platform maybe inaweza ipata maybe Churchill, inaweza ipata maybe Kicheko, inaweza ipata katika comedy nyingine. Na as we speak pia niko na invite ya kwenda Cheka tu kule TZ. Eh? Nilikwambia November naenda Tanzania. So hizo opportunities wale comedians wako hapa because Mombasa tuko na comedians kibao, tuko na watu kibao. Nilikwambia I'm the president. So tuna create a platform wengine pia nao waonekane. So mimi na highlight show, but tuko na comedians wengine kibao, kina Mzee Mandingo, sitakutajia wote. Wako wengi, kina Kimanzi 001, kina June na kina Fariz na wengine wengi. We have a lot of I mean, content creators ama comedians hapa Mombasa ambao wanafanya vizuri. Na hii 001 show toka nizaliwe show ni show kubwa zaidi ambayo huwa inaweza. Watu watajaa hapa, wewe mwenyewe utashtuka. Yeah.
Kuna time niliona ukiposti pale uko labda kwa ndege ni kama unasafiri kwenda TZ. Je, ulifika TZ na how is the life TZ ukicompare na Kenya labda?
Okay, sijafika TZ. November ndio I mean, November ndio mwezi ambao ninaenda TZ. Umeelewa? So sijaenda, but hii November ndio nitakuwa naruka naenda kule TZ. Kwa sababu kule kuna love kibao na kwa sababu niko na fan base kubwa zaidi ambayo imenitaka. Leo nimeona wajua mimi I'm one of the only content creators wa Kenya ambaye inapiga biashara mpaka nje ya mipaka ya Kenya. Kwa hivyo Tanzania mpaka mkoani nimeingia vizuri, Geita, Moro, Iringa, Arusha, wapi. So mimi mwenyewe napiga tu ambayo nataka kuifanya tofauti. Ni sitaenda Dar es Salaam. Wengi wa wale content creators wa Kenya wakienda wanaenda Dar es Salaam. Mimi nashika mpaka vijijini. So nitaingia mpaka ndani kule vijijini, Kigoma, wapi, kila mahali. Kwa ajili ya of course pia kufanya content zangu, lakini vile vile kuchachawiza Tanzania kwa comedy. Unajua Tanzania comedians hakuna.
Wale ni waigizaji wa kawaida ambao wako kule, lakini comedian kama Magwaya, nikienda kule of course tutabidi kuchachawiza industry kabisa ndio tupate pia stand up comedians from kule 255. Yeah.
Kuna trending fulani hapa kwa likizo yako kumekuwa na trending pale, kijana wetu Bahati ameweza ku surprise mrembo wake pale na watu waliweza ku react tofauti tofauti. Labda wewe unaweza ichukulia vipi labda hizo ma surprise amempatia pale gari kubwa kweli ya blue blue hivi. Wewe unaweza chukulia vipi labda hiyo surprise ameweza kumfanyia Diana Bahati?
Okay, kitu ambacho nataka watu wajiulize kama Wakenya, wajiulize hizi gari zote zenye amekuwa akizawadiwa ama hizi zawadi zote amekuwa akizawadiwa whatever Diana B, zote zimeenda wapi ndugu yangu? Kuna vitu vingine tusikubali tu vitu tu watu, oh, jamaa amesurprise wife wake sijui nini nini, imekuja kwa media nini na nini na nini. Some of these things ni drama, umeelewa? Wazungumziwe, wapate biashara zaidi, wawe relevant, wapate biashara, watoe ngoma zihit na vitu kama hizo. Vitu za kusema sijui amezawadi sijui nini ni gari sijui ya milioni ngapi, bro, vitu zingine niliwaambia ni sinema. Kwa hivyo tuwe makini, lakini mwisho wa siku kijana Bahati anafanya kazi nzuri ya kuimbaimba na anajaribu, lakini hatuwezi sema kwamba anafanya, tuseme alikuwa anafanya gospel lakini akamwasi Mungu. Kijana siku hizi anavuta bangi, anakula miguka, anakula nini, takataka kibao. Kwa hivyo vitu vingine sidhani kama ni vitu vya kisawa. Kwa mfano ile alienda kule hospitali kumwangalia wife, sijui akifanywa vaginalization. Hiyo sasa sijui hata ni nini. Hizo ni vitu ambazo si vitu ambavyo content creators tunafaa tufanye. Ni vitu ambavyo wajua everything has its own limit. Na kama comedians lazima uangalie the line. The line huwa iko narrow. Huwezi enda against our community standards. Vitu kama vile vinaenda against our community standards. So vitu vingine pia ni vitu vya kuangaliwa. Lakini mwisho wa siku, kuhusiana na swali lako, we cannot take 100% of what Bahati is doing to Diana. We cannot take. Yeah, kuna sinema ndani yake. Gari zingine ni gari za showroom ndugu yangu. Yeah.
Kuna mahali mrembo aliweza kumzungusha Kanjo Nairobi zaidi. Hiyo kitu ikaweza kutrend. Na huyo mrembo inasemekana pia TikTok account yake iliweza kufungwa.
Ndio hiyo.
Kama labda Magwaya pia wewe ni TikToker pale. Labda unaweza sema nini ama unaweza respond vipi kwenye tukio kama hilo labda?
Okay, tukio kama lile nafikiri imekuja in one way kuon those in power. Unajua when you are in power ama kama umepatiwa jukumu fulani mahali, you are not supposed to use that kukandamiza raia. Tunavyozungumza hapa Mombasa sasa hivi tuko na stress as content creators na kama rais, na nimejaribu mbinu zote kuona jinsi ambavyo mamake KO tutaweza kumtoa pale mahali ambapo yuko korokoroni, unaelewa? Knockout kijana KO yule. Alinipigia simu akanieleza situation iko pale. Nimejaribu kuongea ongea na baadhi ya ule uongozi, lakini sasa kufuatilia na maybe next week tutazidi kufuatilia zaidi tujue maybe tunamtoa vipi. So hii ni rallying call kwa wale ambao wamepata opportunities za kuserve wananchi. Usitumie opportunity kama ile kukandamiza raia. Wewe kama ni polisi, kama wewe ni kanjo, kama wewe ni nani, usitumie opportunity ile kukandamiza raia. So yule dem mimi to me ile kumrekodi na kumwanika, to me mimi ninaungana na yeye mkono. Sidhani kama alifanya kitu kibaya, ametusaidia na naona hii watu kurekodi matukio yamesaidia. Umeona juzi Nairobi the kanjo wali harass wafanyabiashara wa mayai na sausages, eh? Mwisho wa siku akapigwa picha, wakachukuliwa video, na mwisho wa siku Sakaja mwenyewe amecome in akasema atafanya compensation ya 10,000. So kama kusinge kutokea mtu wa kupiga picha na kupiga video, vitu kama hivyo visingepatikana. So mimi kitu ambacho nataka kusema, the lady hastahili kufungua akaunti yake ya TikTok. Unajua TikTok mtu akiripoti tu tayari inakuwa ni shida. Kama huo lady ananisikia, I can assist you in retrieving your account. Tunaweza ongea na watu wa TikTok, we can email them, we can contact them. Mimi mwenyewe niko na mbinu zangu, tunaweza wa contact to make sure kwamba una retrieve your account yako because of that video haifai kwamba iwe ni chanzo cha wewe mwenyewe kufunguliwa account yako ya TikTok. Na najua yule Kanjo na wale wengine wamesoma lesson. It is some things are illegal. Ni vile tu watu wanatufanyia, lakini some things are illegal. Si vitu ambavyo vinafaa kufanyika. Kama ile yenye Kanjo anaingia kwa gari ya mtu bila ruhusa yake. That one is illegal. Unaona, lakini kwa sababu ya uoga ambao tuko nao kama raia ndio umeona vitu kama vile vinatokea. Yeah.
Back to 001 show labda. Magwaya sasa umejipanga vipi sasa, tutarajie nini sasa kwako as an individual Magwaya mwenyewe, Magwaya ndani?
Okay, unajua mimi nikija hapa kama Magwaya, Magwaya is extra. Magwaya unajua mimi ni yule yule wa Manchester United. So Watarajie content kubwa ya Zigzag. Unajua Maguire anaweza funga any side as long as it's a goal. So nitakuwa nakuja hapa kufanya content, kufanya stand up comedy ambayo itashibisha kila mmoja. This is a family show. Unaona hatuifanyi kwa club ama kwa wherever. Tunaifanya kwa auditorium. So this is a family show, tunachekesha watoto wadogo mpaka watu wazima. So niko na content kibao, content relevant ambayo msee atapasua hapa akitoka hapa yani tumekuja hapa kuweka memories. Wasee wakitoka hapa wabaki na memories katika brain zao, na tunawaalika wale ambao wherever they are. 001 show tumeanza some this year. Tumeanza tuseme last year na tunaendelea. So tunawaalika more guys to come in, tunawaalika sponsors I mean, wa come through to support. Of course tuko na kadhaa hapo, ukiangalia tuko na Home of Good Stuff, wako na sisi, Engineering Solutions hii Accord wako na sisi, tuko na UTS Media and of course Van TV na Iano Show tuko nao, tuko na Mr Fly TV na Dream Arts pia Entertainment tuko nayo. Then another thing, tutakuwa na break ya 1 hour hapa ndani ambayo tutakuwa na theater drama, ile ya theater kabisa, unaenda theater unalipia sinema. Tutakuwa na sinema hapa ambayo itakuwa inaonyeshwa ama itakuwa inachezwa, so ni vitu vikubwa. Alafu tutakuwa na music 001 show pia tuko na music. Kuna wale wasanii ambao ni wabaya, ni wazuri, wanafanya wanakuja vizuri, they also coming in through kufanya sanaa pale, na mwisho wa siku tunataka kuleta opportunities kwa wale vijana ambao wana come up na talents pale waweze kupata opportunity ya kuperform mahali stage kubwa kama ambayo the president mwenyewe ana perform. Na mimi nilikwambia ukiona kitu yenye Maguire yuko, jua hiyo kitu ni kubwa. Umeona? Ukiona vitu zingine zingine ambazo Maguire is not part of it, ujue ni vitu kama disco matanga matanga hivi na vitu kama hizo. But this is a big thing and of course nilikuwa na show, hamku show up some of you, lakini ilikuwa kubwa mpaka imenipatia accolade. Naenda kufanya show kubwa in the six counties za Mombasa this December. Show tunafanya gala, tunatangazia wale warembo ambao wanajua wanaweza fanya wanaweza kukua, wanaweza tuseme nini, wanaweza fanya modeling, eh? Tutakuwa na show kila county, tutakuwa na gala na utakuwa kwa hiyo team because I'm part of the executive team wa hiyo kitu tunaifanya mpaka Tana River mpaka Lamu. Tutakuwa na show December ambayo tutakuwa tuna preach against drug abuse, lakini vile vile niko na show ambayo nitakuwa nayo nyingine ya wasanii na of course rumba ambayo tutaifanya hivi karibuni. So sasa hivi tunazungumza kwamba tuko na label kama ile ambayo maybe iko kwingine, tuko na Ndani Media Events ambayo ina organize shows kubwa, iko na masponsors kibao na vitu vikubwa vinakuja, na wewe mwenyewe pia utafurahia. Yeah.
Asante sana kwa wakati wako.
Thank you so much.
Asante.